Assalamu alaikum mtazamaji wa Nisaa TV, bado tukiwa katika harakati zetu za ugavi wa chakula cha msaada kwa wakazi hawa wa Dae ambao wanatoka eneo bunge la Lamu West, na ni kwamba nipo na kakangu hapa ambaye kwamba ni mmoja wa wale ambao kwamba amenufaika na chakula hiki cha msaada. Kakangu wetu nani? Asalamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi taala wabarakatuh. Naitwa Kasim Choba Kibanda. Alhamdulillah, nashukuru kwa kupata riziki hii. Mazingira yetu kama mnavyoyaona, hali ndio hiyo, ukame umejaa, na kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani sisi ni Waislamu hatuna budi tufunge. Ingawa ni ngumu kupata riziki ya kufutari, lakini kwa siku ya leo nitajivunia shirika hili kwa kutupatia riziki hii. Alhamdulillah, Mungu awajaze, Mungu awaendeleze na mzidi kutuangalilia ngaa kitu chochote kwa Ramadhani inayokuja na hata Idi. Tunaomba Mwenyezi Mungu awapatie imani hii na awaongeze watu hawa Nisaa Group wazidi kutuangalia kwa hali hii ya ukame, kwa sababu Ramadhani imekuja ni kame. Sisi tunatumia matunda, lakini kwa hali hii kweli hatuwezi kupata matunda. Tunakuwa hali ni ngumu, chakula kupatikana, maji kupatikana, lakini tunashukuru Nisaa Group wametuangalia, walishawahi kuja wakatuahidi kwamba watatufikia. Tunashukuru alhamdulillah, wametufikia, tumepata riziki. Tunashukuru kwa Mungu kwamba leo hii mimi nitafuturu kama mwanadamu, kama Muislamu mwingine aliye katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alhamdulillah rabbil alamin. Insai Mungu awajaze, awaongeze na muendelee kusaidia Waislamu kama sisi tuko ambao hali zetu ni duni.
Umesema kwamba mmekuwa mkitumia vyakula vya misituni kama vile matunda.
Na
Lakini kiangazi kimefanya kwamba hamwezi kutumia.
yamepotea.
Naam. Kwa hiyo wasema kwamba kiangazi pia ni moja ya sababu ambazo kwamba zimechangia katika hali ya umaskini eneo hili.
Bila shaka, kwa sababu sisi sana sana maisha yetu ni kilimo. Kama kilimo sasa hivi hatutapanda nini? Hakuna mvua, kuna jua kali limezidi, manyasi hakuna, ni wafugaji lakini wanyama wamekufa na hakuna wanyama tena. Kwa hivyo bado changamoto ni kiangazi vile vile, kiangazi kimezidi. Tunaomba mtuangalilie nasi.
Naam, mtazamaji wa Nisaa TV, na kama ulivyosikia maneno kutoka kwa kaka yetu hapa ambaye kwamba ni mmoja wa wale walionufaika na chakula hiki cha msaada. Basi kufikia hapo sina la ziada. Kwaheri kwa sasa.